Mata yajibu siyamu shahri Ramadhan, wakati gani inapasa kufunga shahru Ramadhan? Yaqulu hafidhahullah, wayajuzu saumu Ramadhan biruyati hilalihi au ikmali iddati Shaaban 30 yauma. Inafaa kuanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuona mwezi mwandamo wa Ramadhan. Hapa kuna masaili mengi yanakuja, kadhia ikhtilafu al-matali. Inapasa kwa watu kuanza kufunga pindipo utakapo uonekanwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Swali na wacheni nalo la swali, hapo kutana kwenye sehemu husika. Hilali Ramadhan, Allah amenukuu maneno anasema, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na miezi miandamo. Qul hiya mawaqitu linnas, waambie hivyo ni vyombo vya wakati, vyombo vya nyakati kwa watu. Sawa? Tayeb, hii ahilla ni mingapi? Ukichomoza leo Zanzibari umeonekana, bara haukuonekana. Kesho ukachomoza bara, ule wa bara unakuwa ni huu, wa huko huu ni mwingine na ule mwingine. Sayari ya mwezi mwandamo ipo mingapi? Mtakutana na masufi na kule kwetu bara kuna mtu mmoja yuko Mohamed, hizi ndio nyakati zake. Atakwambia angalia, Allah amesema yasalunaka anil ahilla. Ahilla ni miezi mingapi? Kwa kuzingatia kwamba kila sehemu ina miandamo yake, ndio maana Allah akasema ahilla. Tayib, swali la msingi, usijitie ukichaa, hivi vitu vinaeleweka. Kwani hii miezi miandamo iko mingapi? Ina maana ukionekana sehemu ya kwanza, siku ya pili kuonekana sehemu ya pili, unakuwa ni ule ule wa jana au ni mwingine? Naam, ni moja tu bwana. Sayari ya mwezi ni moja, sayari ya mwezi ni moja tu, haiko miwili wala mitatu. Kuna sayari ya jua, kuna sayari ya mwezi. Miezi sio miwili wala sio mitatu, ni moja tu. Tayib, ulipochomoza hapa watu wakafunga, hukumu hiyo haiwatoshi watu wengine mpaka uchomoze kwao pia? Mkisema naam, nitauliza kwa kigezo gani? Naam, sisi tunatembea kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, wala yazaluna mukhtalifina walidhalika khalaqahum, wataendelea kuhitilafiana kwa sababu ni tabia kimaumbile, ni tabia kimaumbile. Ikhtilafu inatokana na utashi. Utashi kila mtu yupo nao wa kwake. Kwa hiyo utashi wako wewe hauwezi kuwa utashi wangu mimi, ndio maana tunazalisha ikhtilafu. Lakini je, ikhtilafu ni msingi? Kule kukinzana kwa rai na mtazamo ni msingi kwenye dini? Msingi kwenye dini kuafikiana kwenye rai, sio kuhitilafiana katika rai. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwamba wewe umeliona jambo kwa mtazamo wako, mimi nimeliona jambo kwa mtazamo wangu, turudishe kwenye dini inasemaje, tuangalie dini inasemaje. Tukirudi kwenye dini tunajua dini inasemaje, hapo mimi na wewe tuachane na utashi wetu, tupate dini inavyosema. Inapoonekana sayari ya mwezi mwandamo, Waislamu wanatakiwa wafunge. Wakishindwa kuona sayari ya mwezi mwandamo, basi wanatakiwa wakamilishe siku 30 katika mwezi wa Shaaban. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari kuna wengine wametangulia siku moja, wengine hapo nyuma. Sawa, tunaenda tutafuta mwisho, afu tutajua kwamba tunafikiana kuingia kwenye saumu au tunahitilafiana. Lima jaa fi sahihaini min hadithi ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imekuja kwenye sahihi mbili kwa masimulizi Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziwe kwake na baba yake, amesema hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha raaitumuhu fasumu, ndipo mtakapouona fungeni. Na ulizeni swali, raaitumuhu, hii khitabu ni nani? Waliokusudiwa hapa ni nani? Hii wau jamaa inawahusu wakina nani? Naam, Waislamu.